Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwani fillah au ikhwani fi din, ndugu zangu katika imani au ndugu zangu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala pamoja na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu na wale ambao kwamba bado kabisa hawajabahatikiwa kuwa Waislamu, leo kupitia chaneli yetu pendwa kabisa hii ya Msigiti Online TV tunakwenda kuwapeni faida moja kubwa, faida ambayo ni faida kwa watu wote. Tunataka kuwaeleza watu, kwa maana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mambo ambayo pengine hatuyajui, mambo ambayo pengine hatuyafahamu. Sasa tunakwenda kuwafahamisha ili jamii ipate kujua na ikiwezekana iweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa ili waondokane katika hali ya namna hiyo. Jambo ambalo tungependa kulikumbusha kwa muda huu wa dakika chache kabisa kabisa, tungependa kukumbusha kadari. Watu wengi hawajui kadari ni kitu gani. Ndugu zangu, kwa wale Waislamu mnajua fika kwamba Uislamu una nguzo tano, lakini Uislamu pia una nguzo sita za imani. Amantu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na kuamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, yani kwamba kiama kipo, wa qadari sharrihi wa khairihi min Allah Ta'ala, na kuamini kwamba kuna kadari ya shari na kheri inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muda huu tunataka kuieleza kadari. Watukufu wa Islam, kadari ni makadirio Mwenyezi Mungu anapanga, ima mwanadamu apate shari, ima mwanadamu apate kheri. Ninaposema shari, nakusudia kwamba kuna watu ambao kwamba tayari Mwenyezi Mungu kashawapanga watu hawa, levo yao wataendelea kuwa maskini mpaka watakufa katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu hawa ambao tayari Mwenyezi Mungu kashawakadiria, njia pekee ya kuondokana na hali hiyo, ndugu yangu mpendwa, ni dua. Mtume anasema ni dua, unatakiwa uombe sana dua, ndio Mwenyezi Mungu atakuondoa katika hali hiyo. Watu wengi wana hali ngumu ya maisha, watu wengi wana bad living condition, na ukimuuliza mtu anakuambia nina hali ngumu, lakini huenda hajui kwa nini anakuwa na hali ngumu ya maisha. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, na wewe usiyekuwa Muislamu, muda huu nakwenda kukumbusha kwamba moja ya sababu inawafanya watu waweze kuwa na hali ngumu ya maisha na hali ngumu ya uchumi ni kadari. Kwa hivyo njia pekee ya kuondokana na hiyo hali, ndugu yangu mpendwa unanitazama hivi sasa kupitia chaneli yetu pendwa ya Msigiti Online TV, ni kadari. Wewe inatakiwa ufanye dua, na kama huwezi kufanya mwenyewe dua, basi unatakiwa uwaone wataalamu ambao wanashughulika na masuala ya dua, watakuombea dua, wanajua dua gani ukimwomba Mwenyezi Mungu anakuondosha katika hali kama hiyo. Na nataka nikwambie tu ndugu yangu mpendwa, unanitazama muda huu sasa na wakati huu, mmoja katika watu hao tunaye kijana wetu, ndugu yetu, kijana ambaye amejikita katika mambo kama hayo. Yeye ana kituo cha dua, kituo kikubwa kabisa kabisa. Huyu si mwingine bali ni Ustadhi Salum bin Ali. Unaweza kumuona na anaweza akakufanyia dua Anaweza kukufanyia visomo maalum, visomo ambavyo vitakwenda kukutoa katika hali kama hiyo. Inawezekana mwenyewe kujiombea dua uwezi, watu ambao kwamba wataalam pengine huwajui, tunakufahamisha, njoo katika kituo cha dua, njoo katika kituo ambacho utamuona mtaalam ama utawaona wataalam. Mmoja katika hao ni kijana wetu ambaye ni mahiri katika masala ya dua. Huyu si mwingine bali ni Ustadhi Salum bin Ali ambaye kwamba ni mtaalamu mkubwa kabisa. Au unaweza ukampigia kupitia namba yake hapo hapo ulipo kupitia simu yako ya kiganjani ya 0654666683. Unaweza kumpigia kwa namba hiyo akakuelekeza mahala alipo, ukaja akakufanyia dua. Jambo la pili ambalo kwamba linawafanya watu wawe na hali ngumu ya maisha, na inawezekana pengine watu wengi ili hawalijui. Allah anasema tena ndani ya Qur'an, ya bani Adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, enyi wana Adam, enyi watoto wa Adam, msimwabudu shaitani, msimtii shaitani, msimkubalie shaitani, yeye kwenu ni adui mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba kuna kiumbe ambaye kwamba anaitwa shaitani, yeye pia ni adui yetu. Shetani ni nani ambaye kwamba ndiye adui yetu anayetuferisha sisi kimaisha? Ndugu yangu mpendwa anayemtazama hivi sasa kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Msigiti Online TV, Allah anasema tena ndani ya Qur'ani, anatufahamisha ushaitani, anasema minal jinnati wan nas, mashaitani wanatokana na watu na majini. Wako watu wenzetu binadamu kama sisi, wao ni mashaitani. Kazi yao kubwa kutuumiza sisi, kazi yao kubwa ni kutuloga sisi, wanahakikisha kwamba tunafeli kimaisha. Sasa njia pekee ndugu yangu, nakukumbusha tena, hali hii unaiona sasa, ambaye kwamba pengine unayo, una hali ngumu, kila unachokifanya hakiendi, unahangaika usiku na mchana, lakini hali yako ndo ile ile. Inafika mahala unapata majanga kadha wa kadha. Njia pekee ya kuondokana na hali hiyo pia ni dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adduau silahu lmumin, dua ndiyo silaha ya mumin, dua ndiyo silaha ya mwanadamu. Kwa hivyo njoo waone wataalamu waliobobea katika masala ya visomo na dua, watakutoa katika mashakili uliyokuwa nayo ndugu yangu, watakutoa katika dhiki uliyokuwa nayo ndugu yangu. Waone wataalamu waliobobea katika misingi ya dua, wataenda kukuondosha katika shida kama hiyo. Na kama mwenyewe unaweza kujiombea dua, basi inatakiwa uweze kuchukua udhu. Kama wewe ni Muislamu, udhu ukamilike. Tulia mahala palipokuwa salama kabisa, mahala pasafi kabisa. Nyanyua mikono yako miwili, mwelekee Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida uliyokuwa nayo, dhiki uliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema jambo aongopi, na Allah tabaraka wa taala anatuambia mwenyewe, udhuuni astajibu lakum, niombeni nyinyi wanadamu, Allah atakuwa ni mwenye kujibu. Anasema tumuombe, atakwenda kutujibu shida zetu. Kwa hivyo nirudie tena kusema, kama hujui, waone wataalamu waliobobea katika hali kama hiyo ya kuomba dua, lakini unaweza kumuona kijana wetu Msigiti Online TV inakueleza yuko kijana anaitwa Salum bin Ali, yeye mtaalamu wa kuomba dua, au unaweza kupiga simu nambari yake akakuelekeza wapi yupo, unaweza kufika ukaonana naye live uso kwa macho na akakusaidia katika hili. Namba yake ni 0654666683. Iombea mwenye dua au njoo muone mtaalamu mwamba kabisa huyu aweze kukufanzia dua. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.